Nashukuru kukuta. Vipi? Rafiki yetu tumemkuta?
Mmekuja kumtembelea rafiki yenu au mmekuja kumtembelea mtu mzima?
Alafu nimesahau dada. Kwanza natamani kukujua. Wewe unaitwa nani? Mimi naitwa Kapipi. Mwenzangu nani? Lecho. Lecho, jina zuri sana. Lakini mbona halifanani na matendo yako? Hilo jina umejipachika mwenyewe au umepewa na wazazi?
Wewe baba kabila gani?
Kabila alikuhusu, sisi twamtaka Blandi.
We, koma, acha kuninyamazisha mimi. Wakubwa wanavyoongea, usio unaongea.
Ana haki ya kuongea kwa sababu asingekuwa huyu nisingekuja hapa na wala nisingepafahamu hapa. Ana haki ya kuchangia mada au hoja, maana yeye ndo njia sahihi iliyonifikisha kwako. Mwache aongee. Kabila si chochote. Kabila sio maji ya kunywa wala sio nguo ya kuvaa. Tumekuja kumtembelea rafiki yetu na sio wewe, ndio maana tukamuuliza.
Nikajua tulivyoachana hizi siku mbili tatu, akili za kuwa zimeongezeka. Hivi huyo Blandi ana nyumba hapa?
Samahani, vipi kama ukiwa na mfanyakazi nikakutuma maji ya kunywa, utaweza kuniletea kweli?
Maji tu nitakuletea.
Basi nisaidie maji ya kunywa. Lecho, nimekuomba maji ya kunywa. Ina maana ni mzigo kuniletea maji ya kunywa?
Blandi! Blandi!
Blandi, naomba maji ya kunywa.
Ngoja muone huyu mtoto. Yaani haeleweki.
Mimi nikimpiga mnasema namuonea. Kila siku naongea hasikii. Nimwambia akachukua maji kwenye friji, anaenda kuchukua jikoni. Wewe nikufanyeje? Nichukua maji kwenye friji umetea mgeni haraka haraka, mbona wewe huelewi?
Asante.
Konki, kacheze na Blandi. Maana una siku nyingi hujacheza naye. Yuko pale jikoni.
Dada, labda unatuelewa vibaya. Sisi hatuna ubaya na wewe, ila tu tunapenda amani, furaha. Lakini mwenzetu tunashangaa umeumbwa kisharishari. Kwani kuna ubaya gani hawa marafiki wakiendelea? Unajua siri ya urafiki wao? Kama mtoto ameweza kutafutia mfanyakazi, alafu wewe unamuona kabisa kwamba huyu hafai wala mfanyakazi hafai, unategemea nini? Nikuombe kitu kimoja. Hebu jaribu kurekebisha moyo wako. Mlee Blandi kama mwanao. Hizi biashara za kumnyanyasa, kumpiga sio nzuri. Nasikia umemlipa 5,000 baada ya 50,000. Hivi kweli ni halali? Hebu Ashuma ungekuwa ni mwanao, ungejisikiaje wewe mzazi? Juzi umejiita kuku wa kienyeji. Ni kweli wewe kuku wa kienyeji, lakini kuku wa kienyeji wanakuwa na sifa zilizotukuka. Ni mweusi lakini ni msafi. Ni kama wewe. Sasa wewe ni msafi kwa kila kitu, lakini ni mchafu kwenye maamuzi na roho yako. Hebu jaribu kubadilika sister. Sawa? Sisi sio wabaya. Sawa dada? Afu na Mwenyezi Mungu wazazi wako wamekupatia jina zuri, Lecho. Mashallah. Jina zuri dadangu. Hebu badilika sister. Sawa? Mimi sipendi tena nirudi hapa kuja kutatua migogoro hii. Au kuja kusikia tu au ugomvi. We ni mtu mzima. Una nyumbani kwako, una kwako. Hongera sana. Kiufupi umejipanga. Unastahili kuwa mshangazi.
Kaka, samahani, naomba nikuulize, umeoa?
Hilo ni jambo ambalo huwaga halipendi kuzungumzwa ovyo ovyo. Nioe nisioe, huwa hayakuhusu. Ila kinachokuhusu ni kumtunza Blandi kama mwanao.
Sawa, naomba ukipata muda uwe unakuja kunitembelea.
Tunaondoka, ila kumbuka niliyokuambia. Sawa dada?
Karibu tena, jisikie kama upo nyumbani.
Aya.
Ina maana Blandi ameleta maji ya wapi? Blandi!
Mdogo wangu, safari ya kwenda kwa mama imewadia. Sasa tunafika vipi kwa mama?
Kwani magari yameisha kaka?
Ujue dogo, ni muda mrefu sana tujafika kwa mama yangu, na ambaye ni mama yako. Hatuwezi kwenda mikono mitupu. Maana yangu ni kwamba tunampelekea nini? Yaani zawadi. Ndio ninachokimaanisha. Sasa unavyoniambia kuhusu masuala ya magari, mwenyewe nina gari, alafu unaniambia magari yameisha. Labda ungezungumza mafuta yameisha.
Kumbe zawadi kaka. Tunampelekea mchele,
Mchele,
unga,
unga,
sabuni ya kipande,
sabuni ya kipande,
sabuni ya unga,
Sabuni ya unga.
Viatu. Pia na vitenge kaka. Madera na majuba.
Mimi nilikuwa na wazo mdogo wangu kuhusu swala la vyakula, michele, mafuta, nyama, kwani tusiende kununua huko?
Sawa, itakuwa vizuri. Itakuwa tumepunguza mzigo.
Hapa kwenye upande wa zawadi nahisi kila kitu kiko sawa, lakini kuna kitu ambacho mimi kinaniumiza kichwa mdogo wangu. Ujue mama anatamani mimi nioe, na sio kwamba anatamani mimi nioe. Mama anajua kabisa kwamba mimi naishi na mwanamke na tunaishi na familia yangu. Sasa itakuwa vipi? Itawezekana vipi? Atanipokea vipi nikienda bila kuwa na mwanamke ambaye ni kama mke wangu? Hapo nanisaidiaje kuhusu hilo? Sababu kila nikiwaza, maana nishawaambia nimeoa. Kila nikijaribu kufikiria, sioni majibu ya kumjibu mama pale atakaponiuliza, je, yule mwanamke yule niambia umemuoa yuko wapi? Unanisaidiaje kuhusu hilo mdogo wangu?
Hasa kwa nini umdanganye mama? Kamwambie mama mimi sijaoa. Mbona atakuelewa?
Naomba unishauri kama mdogo wangu, kwa sababu naona kila nikiwaza hili jambo silipatii majibu,
Mimi sina cha kukusaidia. Maana mara nyingi nakwambia oa, hutaki. Hasa leo ona.
na ndio maana Sue 99% nilimweka hapa ndani kwa ajili ya hii safari, na nilikuwa nimetenga shilingi 400,000 kwa ajili ya kunisindikiza kusimama mbele ya mama kama mke wangu na sio mke wangu, ili mama ajue kabisa kwamba mimi nina mwanamke. Sasa Sumaya hayupo, vipi hapa, nafanyaje? Nampata nani wa kwenda naye huko nyumbani?
Kaka, kwani wanawake wote umemwona Sumaya tu? Huwezi ukatafuta mwanamke mwingine tofauti na Sumaya? Kuhusu Sumaya na roho yake, sitaki kusaidia chochote wala sitaki kusikia chochote. Ila Sumaya naomba asiende kwa mama. Wewe utakuwa sio mzima. Sumaya kwani kakupa nini kaka? Maana kila muda ukikaa unamwaza Sumaya, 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 hatoki mdomoni mwako. Umekaa mtaa mzima umekosa wanawake wa kwenda nao kwa mama mpaka umemwona Sumaya. Sumaya mwenyewe kakosa malezi, hajafunzwa na wazazi wake. Wewe unamuona ni mzuri tu. Konki, kuna kitu nataka nikuombe kama hutojali.
Baby, niombe chochote unachokitaka, kwangu kuwa huru.
Nilikopo naomba usinifikirie vibaya. Nataka nikuache ndani ya wiki 2 au mwezi. Kuna safari ya familia. Tunatakiwa twende kijijini tukamwone mama.
Lazizi, kuniacha na safari ya familia, mbona ni vitu viwili tofauti? Unanichanganya, niweke wazi.
Je, umenikubalia niende?
Wapi?
Kijijini kwetu
Mkoa gani?
Katavi.
Sasa Katavi ndo mkae mwezi?
Ndio maana nimekuomba usije ukanifikiria vibaya.
Lazizi, na wasiwasi. Huko nakokwenda kuna watu wanaonizidi.
Hakuna mtu wa kukuzidi wewe, na moyo wangu tayari ushajaa na aliyeujaza ni wewe.
Sawa, nenda tu.
Asante kwa kunikubalia, ila na wewe utakapokuwa umebaki hapa kuwa makini na akina Lissu. Sio nimeondoka ukapata nafasi ya kujiachia.
Nimekuelewa, nitakaa mbali na kina Lissu.
Ninachokuomba ukae hata wiki.
Konki, ni muda mrefu hatujamuona mama, na ukizingatia hii safari ni ya familia na sijaipanga mimi, aliyoipanga ni kakaangu. Nitarudi kwa niaba yako.
Asante, ila nitakumisi.
Hunizidi mimi, maana nimekuzoea. Nikuletee zawadi gani?
Sitaki zawadi, ninachokitaka ni wewe tu uwahi kurudi.
Punguza wivu, nitarudi salama bebi wangu.
Sina urithi kwa baba yangu, sina chochote mai wangu, takupa nini we? Kuna muda napendeza nguo sio zangu, kuna muda kula wapike wanangu.
Habari ya saizi. Nashukuru kuanza kupokea simu yangu. Mbona umekuwa mkimya kiasi hicho? Ina maana hata message unashinda kunitumia?
Ongea shida yako haraka haraka, maana hapa nina kazi nafanya.
Sawa. Sasa Sumaya, samahani kama nitakuwa nakukosea au kama tulikukwaza na kama tulikukosea lolote, mimi naomba unisamehe. Lakini kulikuwa na kitu ambacho nilichokuwa naomba unisaidie. Ndugu yangu, unakumbuka mwanzo wa kukutana mimi na wewe tulikubaliana kazi. Sasa unaondoka mpaka sasa hivi ile kazi mpaka sasa hivi haijafanyika. Yawezekana nimekukosea au mdogo wangu amekukosea. Najua hauna maelewano na mdogo wangu, lakini jaribu kujua kabisa kwamba mimi na wewe tulikubaliana kazi, tuna mkataba wa makubaliano ya wewe mimi na kazi. Kwa hiyo nilichokuwa nakuomba, safari imewadia, uje twende kwa mama. Tukishatoka kwa mama ni takriban kama mwezi mmoja au wiki mbili. Naomba unisaidie.
Siwezi nikaifanya hiyo kazi kwa sababu ya mdogo wako. Kama unaweza hiyo kazi mpe mdogo wako aifanye, maana naona ana hamu sana na naona mimi nafaidi sana ninavyokaa humo ndani.
Sawa, najua mdogo wangu hamuelewani, hampatani, lakini sio suluhisho ya kukataa kuja kufanya kazi. Wewe njoo. Tukishatoka kwa mama na kumaliza kazi yetu kubaliana, wewe unaendelea na maisha yako, mimi nabaki na maisha yangu. Mbona kitu simple tu.
Kwa vile nilianza kukusaidia, basi nitaendelea kukusaidia, lakini naomba nikirudi humo ndani wewe uniheshimu na mdogo wako pia niheshimu, la sivyo hiyo kazi itanishinda. Nitaondoka mapema, sitarudisha tena moyo nyuma.
Utakuja?
Kwangu pesa si chochote. Kwa sasa hivi utanipa 600,000, maana nilikwambia usinilipe, lakini ukanidharau sana.
600,000? Sawa, nitakupa hata 700,000, lakini unikubalie kwanza hilo. Aya, nashukuru sana rafiki yangu. Aya, uwe na siku njema rafiki yangu. Yes.
Vizuri sana kakaangu. Uko lazi kumthamini mtu mwingine kuliko mimi mdogo wako. Sumaya ana umuhimu kuliko mimi, si ndo manake? Nimekwambia mabaya yake yote, lakini hutaki kunielewa, hutaki kunisikiliza. Huyu mwanamke hafai. Yaani kadri ninavyozidi kukaa na wewe, naanza kuona tabia zako chafu.
Huyo mbwa mwenzio yuko wapi? Nawataka hapa. Nimempa moyo wote ila hanitaki. Kancha machungo. Si unaelewa? Shaipenda wewe? Nakuuliza. Shaikupenda?
Umependa kaka au umependa pombe?
Ujue kitu wewe, mapenzi yanauma. Mungu, nimekosea nini mimi?
Kiufupi unajiharibia. Kakaangu na mtu mlevi ni vitu viwili tofauti. Baada ukae hapa uonyeshe sifa zako nzuri, una kazi kuonyesha sifa zako mbaya. Hadi nyumba umeigeuza klabu.
Sikia wewe. Na kunywa pombe amnifanyi chochote. Nenda.
Kamwambia huyo mbwa mwenzio anipende, maana tamua. Umeelewa? Umeelewa wewe mbwa? Wenzako tunapenda lakini hatupendi kiasi hicho. Wewe na kaka yako wote wa chumba tu, yaani wa chumba, hakuna kulifanya kitu, yaani bado sijaona. Umesikia? Alafu kwa kuongelesha jibu. Kakaangu nitamwambia kuhusu ulichonituma kwamba sisi ni umbwa. Wewe endelea kunywa hizo pombe. Kama kakaangu utamuona kwenye hizo pombe zako. Kwenda.
Yani nikithubutu utanitukana. Oh, mapenzi, mapenzi yananifanya vibaya, najuta kuyavamia. Ndo sababu napenda sana, ndio maana yananisumbua.
Mtu wa hivi anastahili kuingia kwenye ukoo? Si atangamiza ukoo wote.
Dola, mimi ni kaka yako. Hakuna kibaya kizuri ambacho nakunyima. Kile unachostahili unakipata. Unapaswa kuniheshimu mdogo wangu.
Kwa vile unaniona mimi ni mdogo, sina haki ya kuzungumza. Hiyo sio haki. Sumaya hafai. Wewe ndio tegemezi la familia. Badala ya kuthamini ndugu zako, unathamini starehe zako na wanawake zako. Hili aliishia hapa. Kama nilivyokuambia, Sue hataki kwenda kwa mama. Na akienda, hujue hiyo siri itatoboka.
Yaani kila kitu nampatia, lakini kulizika tu. Yaani unataka mimi nivae aibu mbele ya mama, nionekane mimi sio mwanaume, nionekane mimi zezeta. Yaani nafanya yote haya kwa niaba ya mama, lakini unaona chizi. Napanga safari hii kwa niaba ya mama. Huyu mwanamke anakuja hapa kwa niaba ya mama, lakini unaona mimi chizi. Hivi wewe furaha ya mama unaijua wewe? Sema tu si ulikuwa utajua thamani ya mama.
Kakako nimemkuta.
Ndio salamu hizo.
Salamu yangu mimi, wewe itakusaidia nini?
Yaani umemkuta mwenye nyumba kakaa hapa mlangoni, baada ufike na kusalimia shikamoni au shikamoo, nitikie marahaba ndo uanze kuuliza shida zako. Wewe unafika kabibi nimemkuta, utasaidiwa?
Nakuuliza tena kwa mara nyingine, kakako yupo au hayupo?
Kakaangu yupo lakini hana muda kuongea na takataka kama wewe.
Nawakaribisha Kapipi OG YouTube ili kujipatia mwendelezo wa tamthilia yetu Nakupenda.
Subscribe on notification ili kujiunga na familia hii Kapipi OG.
Na kama umependa kazi hii, tunakukaribisha kwenye grupu la pamoja ili kujua nani na nani shabiki wa kweli. Tuma SMS na wapenda ni unge. Welcome Kapipi OG.